Hatutaki kusikia mambo kama hayo. Kama mtu mmoja amesimama, lazima apewe heshima. Hii miaka yote Raila Amolo Odinga amesimama, hakuna wakati tumewahi sikia Mkisii amesimama ati anampinga. Hiyo ni heshima mbaya. Raundi hii mimi nataka kuhakikishia ama kuambia jamii yetu ya Wajaluo ambayo tumetoka na wa Nyanza, hii mambo ya kusema sisi ni wachache, sijui ni nini, kura zetu mmepata miaka hii yote. Lakini sasa hivi mnasema ati kura zetu ni kidogo. Kama ingekuwa ni kidogo, kwa nini baba Raila Amolo Odinga alikuwa anakuja Nyamira na Kisii? Kama ilikuwa ni kidogo, kwa nini alikuwa anakuja na kuomba hizo kura? Inaweza kuwa kura ni kidogo, lakini siingie huko, sibadilike, mtu akuwe rais. Sio lazima mkuwe na kura mingi. Na watu wengine wanasema ati watu wengine wanapiga siasa ambaye sio siasa, siasa kidogo sana. Kwa sababu huwezi sema ati wakati wanatafuta kura ati uko na nini. Kama mtu akata gunia mwenye ajui hata kuongoza, mwenye hawezi peleka watu mbele, ati ako na kura mingi, ati ametoka kwa jamii ambaye ni kubwa, akiingia huko anafanya vituko. Sisi tunataka kuchagua kiongozi ambaye anasaidia Wakenya. Hatutaki kiongozi ambaye anaturumu ati kwa sababu ametoka kwa jamii kubwa anakuja anaanza kukalia watu. Mimi nataka kusema hivi, Wakenya wenzangu, tumekaliwa sana hizi jamii ndogo ati hatuna numbers. Mimi naomba Mwenyezi Mungu mkoe kitu kimoja. Mkoe kitu kimoja, mchague kiongozi ambaye ni mchapakazi. Si ati kiongozi ambaye kwa sababu ni wengi akikalia anaanza kukanyagia wengine chini. Hiyo haitawezekana hata kidogo. Hatuwezi kukubaliana kitu kama hiyo. Mliona William Ruto alitumia serikali yake kuangamiza wa Gen Z wakati Gen Z walikuwa kwa maandamano. Wacha niwaambie kwa mfano, Israeli wakati Herode alichaguliwa, watu walikuwa wanapigania Herode na Saulo, walikuwa wanaangamiza vijana kama William Ruto anafanya. Unajua unaweza angamiza, kumbe Mungu ametenga kiongozi ambaye anakuja kuongoza Kenya. Unaweza ua wote wale vijana, vile historia tunasikia ya ile ya Israeli, uache ule kiongozi yako, lakini Mungu anamzingira na damu. Huyo kiongozi ndiye anaenda kukutoa. Hata ukifanya namna gani, huyo kiongozi yako mwenye anaenda kukutoa. Hata ukiua, unaweza fikiria umeua mpaka ule kiongozi mwenye atakuja ndiye atakuja kukutoa. Kwa sababu huwezi fanyia wananchi mambo ambayo hawataki. Wananchi kama wamekwambia saa ifanyi kazi, lazima ukubali. Huwezi lazimishia watu ati unaenda kwa mikutano unadanganya watu.